Bidhaa za Google ambazo zinaweza kukusaidia wewe kuweza kufanikisha mishe zako mbalimbali, aidha ni mtandaoni ama nje ya mtandao. Lakini wacha tukaone hapa. Unakuja kwenye browser yako unaandika Google Products, una search hiyo Google product. Ikishakuja utashuka, utacheki hapa, kuna hii hapa nakwambia here are list available and development Google products. Hiyo utaachana nayo. Utakuja hapa kwenye about.google products. Hapo uta click. Ukisha click hapo, link yako itafunguka na utaweza kuziona zile products za Google. Okay, kwa hiyo kama unavyoona hapa kuna zimepangiliwa radical helpful things made by Google. Hapo utakutana kuna simu, kuna tablets na vitu mbalimbali. Okay, kuna products, news, kama unavyoona hizi hapa. Okay, kuna search and explore. Utaona hapo kuna Google search, kuna Google Chrome, kuna Google location and map ama GPS, kuna Google translation, kuna search hapa. Okay, utashuka kidogo hapa pia utakutana na bidhaa zingine. Utakutana na bidhaa zingine hapa, watch and play kwa kuangalia music pamoja na movie, kuna YouTube, kuna nini. Okay, kuna YouTube music. Utakuja hapo kwenye devices made by Google, utakutana nazo hapo. Kuna hiyo Pixel, ni simu hiyo. Kuna use anyway, kuna ya Android Auto. Okay, kuna talk and text. Hizo ni bidhaa ambazo unaweza kukutana nazo kwenye Google. Kuna Gmail, kuna chat, kuna na nini, kuna vitu kibao. Okay, kuna message, kuna Google Duo, kuna Google Chat. Okay, kuna yeah, ni bidhaa ambazo zipo Google. Kuna hii Work Smarter. Okay, Work Smarter yeah, inaweza kusaidia kwa kwenye mambo mbalimbali, meeting notes. Okay, hapa hasa kwa wanachuo inaweza kusaidia zaidi. Kuna sliders, kuna drive, okay, kuna sheets, inaweza kusaidia kwenye mambo yako mbalimbali. Lakini hapa kuna grow your business. Kwenye grow your business hapa kwenye biashara yako kuna kitu, kuna Google AdSense. Kwenye wale ambao wanatumia YouTube, kuna watu ambao wanatumia blogger, wale bloggers wanaweza kaunganisha akaunti zao na AdSense. AdSense ina maana kwamba kuna yale matangazo ambayo yanapita kwenye kama umeangalia kwenye YouTube kuna yale matangazo yanayopita, kwa mtu akicheki ina maana unalipwa pesa. Okay, kwa ukishalipwa pesa inaingia kwenye AdSense. Okay, hapo ni monetize your content with ads. Ya sio tu kwenye YouTube lakini pia kwenye biashara yako mbalimbali, content zako mbalimbali. Kuna analytics, hii hapa inakusaidia kwa ajili ya kuangalia gain customer insight across your channel, kuangalia bidhaa, amini biashara yako inaenda vipi, inapanda ama inashuka. Kuna Google My Business, hii hapa pia inakusaidia kama ni kama duka la mtandao. Okay. Yeah. Kwa hizi ni bidhaa za Google ambazo zinaweza kusaidia wewe kuweza kufanikisha mambo yako mbalimbali. Okay. Hapa zimewekwa listi, kuna document, kuna forms kama unataka kutengeneza form kwa ajili ya watu kujaza kwa ajili ya ajira. Kuna Gmail, kuna Google Alert, kuna Google Cast, kuna Google Classroom kwa wale ambao wanahitaji kufundisha. Kuna Google Duo kama video talk hivi. Kuna Google Fonts, kuna Google Groups, kuna Google Meeting. Kwa kuna vitu mbalimbali hapa, kuna bidhaa mbalimbali ambazo zinaweza kusaidia wewe kwa ajili ya kufanikisha mishe zako mbalimbali. Kwa uzitumie hizi, lakini pia kwa wale watu ambao wanahitaji kutengeneza nini, sites, unakuja kwenye site hapa. Okay, kutengeneza website zile, unakuja hapo. Kuna saa, kuna nini, kuna vitu mbalimbali kwa ajili ya biashara, for business. Hizi hapa zinaweza kusaidia kwenye biashara yako. AdSense, kuna AdMob. AdMob hii ni pamoja ni sawa na AdSense tu. Kuna Blogger kwa ajili ya kutengeneza blog. Kuna Assistant, kuna Google Chrome, kuna Data Studio, Kuna G Suite, kuna Google AdSense nimeshaelezea, kuna Google Digital Garage. Okay, kwa ni bidhaa ambazo zinaweza kusaidia wewe kuweza kuna Google Manufacturer Center. Okay. Kwa ni bidhaa mbalimbali ambazo zinaweza kusaidia wewe kuweza kufanikisha malengo yako mbalimbali. Lakini pia kwa developers kama nilivyogusia mara ya kwanza, kwa wale ambao wanahitaji kutengeneza app, application, app testing, kuna cloud computing devices, kuna engagement, kuna game service, kuna grow, kuna map location, kuna messaging and notification, kuna monetization, kuna monitoring, kuna payment, kuna sign in and identify. Kwa hizo ni bidhaa za Google ambazo zinaweza kusaidia wewe kuweza kufanikisha mambo yako mbalimbali. Okay. Kwa hiyo mimi nakushauri uweze kuingia hapa kwenye Google, unaingia kwenye search engine yako, unaandika Google Products kama nilivyokuelekeza mwanzo, na baada hapo basi utaweza kuziona hizi bidhaa. Mimi nakushukuru kwa kuendelea kufuatilia Google Podcasting. Naomba uendelee kushare, kulike, kucomment, lakini pia kutoa maoni yako, lakini pia kama una maswali unaweza kuuliza pia, lakini kama unahitaji kazi, kufanya kazi mbalimbali kama kutengeneza blog, basi unanicheki hapo, lakini pia unaweza kunicheki kupitia namba yangu ya WhatsApp kwa 0768465103 na ukanitumia message yako, ukauliza swali lako, na bila shaka naamini tutakwenda sambamba. Lakini pia kwa wale ambao wanahitaji kuongeza followers, zile paid social media ads, okay, pia unaweza ukanicheki hapo. Asante sana, hadi wakati mwingine.